Kama tunavyofahamu kwamba kila mwaka teknolojia inakuwa zaidi na zaidi, lakini sisi SwahiliTekHub hatujatarajia hiki ambacho tumeweza kukiona katika maonyesho makubwa ya CES ya teknolojia ambayo yamefanyika nchini Marekani, Los Angeles. Na tunaona kwamba katika tamasha hili makampuni tofauti tofauti yameweza kuzindua vifaa vyao vya kiteknolojia, na watu wengi ambao wamehudhuria katika tamasha hili wameweza kuvutiwa na teknolojia hizo ambazo wameweza kuziona, kwani wana shauku kubwa sana ya kuweza kuvitumia vitu hivyo punde tu vitakapoingia masokoni. Na baada ya mimi kukaa chini na timu yangu ya SwahiliTekHub na kuchambua kati ya teknolojia ambazo zimefanya vizuri katika mwaka huu wa 2024 katika hili tamasha la CES, hizi ndo teknolojia ambazo tumeziona ni bora na za kuvutia katika tamasha hili. Kwanza tuanze na Asus ROG Zephyrus G14. Hiki ni kifaa cha hadhi ya juu sana chenye uwezo wa kuonyesha video za blockbusters katika hali ya juu. Kifaa hiki kina chassis nyembamba pembeni ambayo inatoa mwanga wenye kuweza kuonyesha thamani yake na muonekano tofauti na vifaa ambavyo wamewahi kutoa hivi kipindi cha nyuma. Kifaa cha pili, tuna TV za Samsung zenye muundo wa picha. Hizi TV zimeundwa mwaka 2017. Kipindi hiki hizi TV zilikuwa zina muundo tofauti, lakini kwa sasa wameziboresha zaidi kiasi cha kuwa huwezi ukatofautisha kati ya TV na picha za kawaida. Pia Samsung wamekuja na Samsung Music Frame ambazo unaweza ukapachika cassette na kuitoa, tofauti na frame ambazo zimetoka hivi karibuni. Kifaa hiki kina Bluetooth, sabufa mbili pamoja na tweeter na mid-range driver ambazo zinaambatana na durable Atmos. Pia LG hawajatuacha mbali. LG wamekuja na kifaa chao cha LG Signature OLED T. Hii ni TV za kioo zenye muundo wa transparent. TV hizi zina ukubwa wa inchi 77. Pia zinakuja na kifaa chake cha Retractable Constructor Screen. Hiki kifaa kinaweza kukupa wewe muonekano tofauti wa kutizama TV hiyo. Pia unaweza usikitumie na ukatizama TV hiyo hivyo hivyo, na inakupa muonekano wa vitu kuelea kwa sababu ya utransparent wake. Pia tukiangazia kifaa chingine cha TCL NX Paper 14 Pro. Hii ni tablet mpya ya TCL Pro zenye screen kubwa ambayo ni nzuri hasa kwa watumiaji wa e-readers. Kifaa hiki kinakuja na muundo tofauti tofauti na pia kitamsaidia mtu ambaye ni msomaji zaidi kuweza kusoma vitu vyake bila kuumiza macho, kwa sababu zinakuja na mwanga mitatu maalum ambayo itakuwa ni chanzo kizuri sana kwa watumiaji ambao wanapenda kuperuzi pamoja na kusoma vitu katika vifaa vyao vya kiteknolojia. Pia wamekuja na SS screen ambazo imekuwa ikitizamia durable screen notebook kwa miaka kadhaa sasa. Mwaka huu imetoa ZenBook Duo. Hii ina screen mbili tofauti na keyboard ambayo unaweza ukaipachua na kuiweka pembeni kwa sababu ina mfumo wa Bluetooth ambao unaunganisha hiyo keyboard pamoja na hiyo screen. Nasumbuliwa na umeme, tunaona kwamba teknolojia haijawacha nyuma, kwani imekuja na kifaa cha EcoFlow Delta Pro Ultra. Hii ni jenereta la sola lenye kutoa panel 42 za umeme na kuhifadhi nishati kwa aina pekee kabisa. Linahifadhi nishati na pia linaweza kuchajiwa kwa jenereta lingine la gas. Betri lake linaweza kuhifadhi kilowatts 90 kwa lisaa na kuchakata tani 3 za air system, kitu ambacho sio kila jenereta la aina hii linaweza kufanya. Tunaona kwamba huo ni upekee wa hali ya juu na lina uwezo wa hali ya juu kabisa wa kuchakata umeme. Kifaa kingine cha kiteknolojia ni pamoja na GE Profile Smoker. Kwa wale wapenzi wa kuchoma nyama kwa moshi lakini wanaishi kwenye majumba ya kisasa sasa maeneo ya mjini, kifaa hiki kinawafaa sana, kwani unaweza ukachoma nyama yako vizuri na ikatoa ladha ile ile ya moshi kama vile ambavyo unaweza ukafanya kwa kuni au kwa vitu vingine bila kutoa moshi ndani kwako, na nyama ikaiva vizuri sana.
Tunajua kwamba kuna baadhi ya nyumba hawaruhusu vitu vya moshi na kuna sensa ambazo zina sense moshi na inaweza ikapelekea nyumba yako kuloa kwa sababu ya moshi ambao utatokana na nyama ile kuchoma, lakini ukiwa na hiki kifaa unaweza ukachoma nyama yako vizuri kabisa na ikawa na testi ile ile kama ambayo unaitarajia. Tunamalizia kwa siku ya leo ni pamoja na LPCMM2 Laptop RAM Models. Hii ni RAM ambayo ina uwezo mkubwa tofauti na RAM ambazo tumezizoea hizi za kawaida. RAM hii inakuja na uwezo wa 16 GB hadi 64 GB ambayo ina asilimia 64 ndogo kuliko RAM za kawaida za sodium, na pia ina uwezo wa haraka na ni nyepesi zaidi ukiibeba. RAM hii ina LPCMM drum ambayo haimalizi chaji kama RAM nyingine za kawaida na pia ni nyepesi kimuundo. Hii ni Swahili Tek Hub, mahala pekee ambapo unapata information mbalimbali za kiteknolojia, na kwa maelezo tofauti ya vifaa vya kiteknolojia, tafadhali usiache kuangalia vipindi vyetu ambavyo vinafuata. Mimi ni Zulfa Muya.